Asante kwa ajili ya sifa hizi tulizozileta mbele zako, tunaamini zimefika mbele zako. Na muda huu tunaenda kusikiliza maneno uzima. Tunaomba kila mmoja ambaye yuko mahali hapa na yule ambaye atakuja na yule ambaye atasikiliza kutoka mbali na atafuatilia kwa njia nyingine yoyote, Bwana Yesu ukamwezeshe na kumbarikia na kumwongezea neema. Na kila mmoja Bwana, masikio yako ya ndani akafunguke na sote ukatubariki. Nami napoenda kusema maneno uzima, ukanitumia kama chombo kusema yale ambayo nataka niyajue na tuyajue wote. Kila nguvu zote za giza zinazotufuatilia kutoka karibu mbali tunazifunga na kuzinyamazisha katika kipindi hichi cha neno. Nami naomba utiifu katikati yetu. Naomba Baba hofu yako ya neno lako ikaingia ndani ya mioyo yetu. Kila nguvu zote na roho za mazoea tunazifunga na kuzifukuza katika jina la Yesu. Naomba haya na kuamini, na wote tuseme amen. Makofi tena kwa Bwana mabwana na mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Basi ujumbe wa leo au somo la leo lina kichwa kinachosema fahamu mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Fahamu mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Fahamu mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Leo tutaenda kujifunza mamlaka iliyopo katika jina la Yesu Kristo. Alafu baada hapo tutakwenda kuomba. Baada hapo tutakwenda kuomba. Kwa hiyo nimetamani tuanze kujifunza kuhusiana na jina la Yesu Kristo kabla ya kuomba. Nilikuwa nataka tuanze kuomba, lakini tunaweza tukaomba lakini tusijue nguvu ya maombi katika kipengele chetu hicho cha maombi. Kwa hiyo nataka kwanza tutangulize kujifunza kwanza kitu fulani, alafu baada hapo ndipo tukaombe. Amen. Kwa hiyo tupo darasani, kaa katika mkao wa kula, unakula maneno uzima. Amen. Awali ya yote, wangapi wanalijua jina la Yesu? Tunalifahamu. Najua sio kitu kipi ambacho tukikitamka hapa ni kipya masikioni mwetu. Hata wasio wa Kristo wanalijua jina la Yesu. Lakini wengi wetu hatujui mamlaka iliyoko katika jina la Yesu. Au kama tunajua, tunajua kidogo, hatujui sana. Sasa leo nataka kwanza tukajifunze au tukakumbushane kuhusiana na jina la Yesu, alafu tutaenda kufanya maombi. Siku leo tutaenda kuomba maombi ya kumwomba Bwana atuponye magonjwa, maradhi na mambo mengine yote katika maisha yetu kupitia jina la Yesu Kristo. Lakini kabla ya kufanya hivyo, ni muhimu sana kujua mamlaka iliyoko katika jina hilo la Yesu Kristo. Kwa asili Mungu hajajitambulisha kwa uso wake wala picha yake. Mungu hajajitambulisha kwa uso wake wala picha yake. Hakuna mahali popote ambapo tunaweza kwenda kutafuta picha ya Mungu tukaiona. Hakuna. Hakuna mahali popote tunaweza tukaitafuta tukaipata picha ya Yesu Kristo halisi. Ile tunayoiona kwenye TV au kwenye filamu sio Yesu. Wale ni watu wameigiza maisha ya Yesu. Wale tunaona kwenye picha sio Yesu yule. Sasa hivi hakuna picha ya Yesu duniani kote. Haipo. Haipo kabisa. Mungu hakuna picha yake duniani kote. Lakini kitu tu ambacho Mungu kakiachia kwetu tukijue ni jina lake yeye. Na hilo ndo kaanza kujitambulisha tangu zamani mpaka kipindi hichi cha siku za mwisho. Ikiwa na maana kwamba Mungu alichokitukuza zaidi cha kwake yeye sio uso, ni jina. Alichokitukuza Mungu zaidi ya vitu vyake vyote ni jina lake yeye. Ndio maana kuanzia mwanzo utaona alijifunua kwa wana Israeli kama Yehova. Akaendelea katika nyakati zote, hata ile jina lake Yehova bado likawa lina migawanyiko mingi. Yehova Yire, Mungu mpaji wetu. Yehova Nisi, Yehova Shalom, Mungu amani yetu. Yehova Rafa, Adonai, Elohim, kama tulivyokuwa tunaimba hapo, na nyingine nyingi. Vyote hivyo vinaelezea jina la Mungu ni Yehova. Lakini hamna mahali popote Mungu kaeka picha yake. Wala tuwezi kwenda internet tukaitafuta picha ya Mungu tukaiona, haipo. Kwa nini? Kwa sababu alichokitukuza Mungu ni jina lake zaidi ya uso wake. Hilo liweke akilini siku zote. Ndio maana kwa nini leo hii nataka tujifunze kuhusiana na jina la Yesu, ili tunapoenda kuomba, ukilielewa kwa namna hiyo na kulitumia au kuliapply, linaleta matokeo makubwa sana ambayo hujawahi kuyaona. Lakini usipolielewa linaweza lisilete yale matokeo ambayo unategemea wewe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa leo nataka tuliangalie jina la Yesu Kristo. Kwa wewe ambaye ni msomaji wa Biblia, utaona maandiko yamesema sehemu kadha kadha yakilitukuza jina la Yesu Kristo.
Wakolosai 3:16 kwa 17 pale anasema, lolote mfanyalo kwa neno kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye Kristo Yesu. Na ili jina la Yesu Kristo nataka tuanze kuangalia asili yake, alafu ndipo tuanze kujua namna gani tunalitumia. Jina la Yesu sio jina la mtu binafsi. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa mfano, wewe unaitwa, unalijua jina lako, si ndio? Unaitwa pengine Mariam, unaitwa pengine Petro, pengine Joseph, pengine Emmanuel, pengine jina lako lolote lile. Hilo ni jina la kwako wewe binafsi. Yaani linakutambulisha wewe, alafu linakutofautisha na mwingine. Bwana Yesu nasifiwe sana. Jina hilo wazazi wako walipokupa lilikuwa la kwako wewe, linakutofautisha na mwingine. Kiasi cha kwamba unapoendelea kukua utakuwa unaitwa wewe. Unapoitwa wewe, watu wote wanajua sio mtu mwingine, ni wewe ndio umeelekezwa. Lakini jina la Yesu halikuwa jina la mtu binafsi. Bwana Yesu nasifiwe sana. Ngoja nielezee vizuri. Wewe unaweza kuwa una jina la kwako, si ndio? Lakini pia una jina la baba yako. Lakini una jina la ukoo, si ndio? Mara nyingi sana ili jina la kwako linakuwa la kwako, lakini lile la ukoo linakuwa sio la kwako wewe. Linakuwa umelirithi kule, linakutambulisha, na hata ukiondoka bado watu wengine wanaweza kulitumia, si ndio? Vizazi vinavyokuja. Lakini la kwako linaweza likapotea moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kuwa na majina, una majina mawili au matatu. Mawili yakawa yanapita, lakini moja likawa linabaki linaenda. Hilo ni moja linaelezea ukoo wako, chimbuko lako, asili yako, mahali ulikotokea. Ndio maana leo ukitajwa jina lako la kawaida ni ngumu sana mtu kujua ulikotokea. Lakini anapotaja lile la ukoo ni rahisi kukujua. Atajua huyu mtu ni fulani, ni kabila fulani, ni mtu fulani kutoka jamii fulani ya watu. Na pengine jamii yao ni ya watu wa namna gani, atakuwa rahisi kujua kwa sababu ile jina la tatu. Sasa Kristo Yesu ambaye tunamuona pale, lile jina halikuwa tu jina lake yeye ambalo lilikuwa linamuelezea yeye ni nani, kwamba yeye ni mwana wa Mungu, lilikuwa ni zaidi ya hapo. Amen. Kwa wewe ambaye ni msomaji wa Biblia, ukisoma kile kitabu cha Isaya sura 7 na ule mstari wa 14, labda naomba nisome pale. Isaya sura 7 na mstari wa 14. Nataka nikuonyeshe jina ambalo Yesu la kwake tunaweza tukasema lile la kuweza kumtambulisha ni lipi. Isaya sura ya 7 na ule mstari wa 14. Hakikisha tunaenda pamoja, hauruki na kipengele chochote. Isaya sura ya 7 mstari wa 14, neno la Mungu lasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Naomba tusome kwa vizuri sasa, kwa sababu hapa tunajifunza Biblia. Anasema bikira atachukua mimba. Tushajua bikira ni nani? Ni Maria, si ndio? Atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Hapa sio Mungu atamwita jina lake Emmanuel. Anasema naye atamwita jina lake Emmanuel. Maanake bikira ndio atakayemuita jina huyu Emmanuel. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa Kristo alipokuja kuzaliwa kutimiza unabii, jina lake la asili lilikuwa ni Emmanuel. Aliloitwa na Mariam lilikuwa ni Emmanuel. Ndio maana hapa anasema naye atamwita jina lake Emmanuel. Ilikuwa ni Emmanuel. Lakini alipokuja kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, malaika Gabriel akaja akumwambia Mariam, tazama mtoto umuite Emmanuel. Pale alimuita Yesu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sasa nataka tuweke ile vizuri ili tunaposoma Biblia tusiwe pesi kuvuka bila kuelewa baadhi ya vitu. Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 23. Nataka tuweke tena vizuri hilo la utambulisho wa Yesu Kristo. Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa 23. Anasema tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mwana. Angalia tena mstari unaofuata hapo, anasema nao watamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Nao hao nao ni wakina nani? Ni wakina Mariam na wengine wote. Mariam alikuwa anajua ufunuo wa huyu anayekuja mwana wa Mungu, kwamba huyu sisi tutamuita Emmanuel. Lakini Mariam hakupewa ufunuo, wala kuna nabii yoyote aliyepewa ufunuo wa jina la huyu mwana wa Mungu atakalokuja nalo lenye mamlaka. Sasa kipindi sasa Kristo anakuja kuzaliwa, naomba sasa tuanze mstari wa 21 tuweze kuelewa hili tukio. Naomba tuanze mstari wa 18 tuweze kuelewa hili tukio. Tunajifunza, tunaweza kulitrace au kulitafuta hili jina la Yesu na mamlaka yake. Mstari wa 18 anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Inaanza kuelezea. Mariam mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. Malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusuf mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariam mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, angalia sasa, nawe utamuita jina lake Yesu. Hapa ni malaika anatoa sasa jina la huyu mtoto atakayezaliwa. Jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Malaika anaendelea kusema, hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Kwa kumbe jina la Yesu Kristo hao walimuita Emmanuel, Mungu pamoja nasi, wakina Mariam na wengine wote. Sasa na unabii wa Isaya. Lakini Gabriel anakuja kusema sasa, hilo ni jina mliomuita nyinyi, mtakao muita nyinyi Emmanuel. Lakini kuna jina lingine hili ataitwa huyu anayezaliwa, jina lake litakuwa ni Yesu. Hakuna mtu anajua kwamba mwana wa Mungu atazaliwa na kupewa hilo jina. Walishangaa ni jina jipya limekuja kwao. Sasa hili jina halikuwa la kawaida. Halikuwa jina la kumtambulisha huyu, lilikuwa ni jina lenye nguvu na mamlaka, lenye ukoo wa kimbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sasa hivi jina lako lile lilivyokuwa na mamlaka, lile la mwisho lina nguvu zaidi ile la kwanza, linakuelezea wewe ni ukoo gani, umetokea wapi. Kristo na yeye alipewa jina la kimbinguni ambalo limebeba mamlaka za kimbinguni, koo za kimbinguni. Sasa hili jina Mungu mwenyewe alilichukua na kumpa mwanao. Lakini Biblia haituambii kwamba lilitungwa na akapewa huyu mwana wa Mungu alipozaliwa. Biblia inatuambia hili jina lilirithiwa na akarithishwa huyu mwana wa Mungu. Maana hilo jina lilianzia juu, akaja akapewa mwana wa Mungu, likaendelea kutembea. Kwa hile jina la Yesu ni zaidi ya kufanya kwamba linamuelezea mtu fulani, ni zaidi ya hapo. Ndio maana Kristo kaondoka, tunalitumia jina lake. Ndio maana hilo jina lina nguvu siku zote, litaendelea kuwa na nguvu. Kwa sababu gani? Halikuwa jina la mtu anaitwa Yesu peke yake, yule tunamjua kwamba alikuwa anamtofautisha yeye na John, alikuwa anamtofautisha na Andrea. Hapana. Lilikuwa ni jina la mamlaka, lilikuwa ni jina la kimbinguni, lilikuwa ni jina lenye nguvu. Kwa hata yeye mwenyewe Kristo alikuwa analiheshimu lile jina. Hata yeye mwenyewe alikuwa makini, kwa sababu lile jina alilolipokea alikuwa anajua sio la kawaida. Alikuwa anajua ni jina lenye huduma. Alikuwa anajua ni jina lililoheshimiwa mbinguni. Alikuwa anajua ni jina lisilokuwa la kawaida. Kwa alikuwa anajua kabisa hiki kitu sio mali yangu mimi, ni mali ya Baba, nimepewa, na hilo nitalituma, nitalipeleka kwa watu wengine. Ndio maana jina la Yesu limetukuzwa kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ilikuwa ni jina la kutoka kwa Baba, hajatoka kwa mwanadamu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Nataka nikwambie sasa, nikuonyeshe katika Biblia huko mbinguni majina yalikuwepo mengi, lakini lilikuwepo kuna jina moja ambalo Kristo alipewa. Ilikuwa ni tofauti na majina mengine. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka ule wa 4. Tunaenda pamoja kwa sababu mwishoni tutaenda kuomba. Ndio maana nataka tujifunze hiki kitu. Ukielewa vizuri hiki kitu leo hii, hautatoka na changamoto yoyote hapa. Ukitoka hapa hautatoka na changamoto yoyote. Ukielewa vizuri ufunuo wa hili jina. Naomba tusome kile kitabu cha Waebrania sura ya kwanza na ule mstari wa 2 hadi ule mstari wa 4. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4. Biblia inasema, naomba nianze tu mstari wa kwanza hadi wa 4. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na katika njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Amesema na sisi katika nani? Mwana ambaye ni Kristo, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, mrithi wa yote, kuanzia vitu vya mbinguni na vya duniani kapewa rithi. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono kuume wa ukuu huko juu. Huyu ni Kristo. Amefanyika bora kupita malaika. Angalia sasa maneno yanayofuata hapo. Kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Umeona? Kristo alirithi jina lililo tukufu kuliko wao. Nani hao? Hao malaika. Mstari wa 5, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena mimi nimekuwa kwake baba, naye atakuwa kwangu mwana. Tuishie tu hapo. Kwa jina la Kristo, yule mwana wa Mungu aliyezaliwa na Bikira Mariamu, lile jina lilikuwa sio jina la utambulisho, lilikuwa ni jina lingine lenye mamlaka nyingine. Naomba nikusomee tena kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9. Tunaweka msingi fulani, alafu kuna mahali tunaelekea. Wafilipi sura ya 2 na ule mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 11. Wafilipi sura ya 2 naanzia mstari wa 5 alafu nitasoma hadi mstari wa 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi 11. Angalia neno la Mungu linavyosema. Anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kuwa kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Mstari wa 8 anasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kwa majina alikuwepo mengi huko mbinguni. Gabrieli alikuwa na jina, Mikaeli alikuwa na jina, lakini yeye alikirimiwa, kuna jina lilikuwepo ambalo alikirimiwa hilo lipitalo kila jina. Alafu anasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Hilo jina sasa, kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani, sio tu vya duniani, hata mbinguni juu kule juu. Jina la Yesu lina nguvu kule, sababu ndiko lilikoanzia. Na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Tena Yesu Kristo ni Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa pale, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hili jina lilikuwepo mbinguni, akarithishwa huyu anayeitwa Kristo. Umeweza kupata kitu eh? Naomba tuendelee tena. Kuna mahali tunaelekea kabla kwenda kuomba. Yohana sura 17 na mstari wa 16. Yohana sura 17 na mstari ule wa sura 16 mstari wa 6. Yohana sura 17 na ule mstari wa 6. Na kusomea maandiko mengi ili hichi kitu kiweze kuingia vizuri. Yohana 17 mstari wa 6, alafu nitaruka mstari wa 11, alafu nita kwenda mpaka tena Yohana sura 12, Yohana sura 17 na ule mstari wa 6. Angalia neno la Mungu linavyosema. Naanzia mstari wa 4. Yohana 17 mstari wa 4. Anasema, mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye. Haya ni maneno ya Bwana Yesu. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Mstari wa 6. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Hakusema jina langu mimi nimewadhihirishia wale watu ulionipa. Anasema jina lako Baba nimewadhihirishia wale watu ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Kwa Kristo alikuwa anajua kabisa hili jina sio la kwake, lilikuwa ni jina lililotoka kwa juu kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lilikuwa juu kuliko majina yote ya malaika. Sasa tujui ni Mungu mwenyewe alilitengenezaje, alilibuni yeye, hatujui. Kama alilibuni alafu ndo akalifanya kuwa kubwa, hatujui. Lakini tunachojua tu kwamba lilikuwa kubwa kuliko majina ya malaika na viumbe vyote vilivyoko mbinguni. Na hilo akaja akapewa yule Mungu aliyemchagua ambaye alikuwa ni Yesu, ni Kristo, ndio alichagua na kumpa na kusema angeweza kuchagua mwingine na yeye pia angetukuka, lakini kilichotukuka ni ile jina lake. Kwa hiyo yote aliyelibeba anapata ile nafasi. Na sasa na nafasi ya urais. Ile jina la urais, mtu anapoitwa rais fulani, ni nafasi ile.
Ile nafasi na nguvu, akitoka pale pengine nafasi inaweza ikawa na nguvu tena, lakini nafasi alionayo ina nguvu sana. Kwa jina la Yesu liko namna hiyo hiyo. Sasa naomba turuke sasa katika Yohana hiyo 17, naomba labda nisome mstari wa 11 pale pale. Anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kwa kumbe kwa jina lile Yesu anatuombea, Kristo anatuombea tulinde kwa lile jina lile ambalo lina nguvu kubwa kuliko yote na malaika huko juu mbinguni. Nenda tena karatasi moja, turudi nyuma mpaka pale kwenye Yohana 12 mstari wa 28. Tunamaliza kusoma maandiko alafu tunaenda kutafakari na kisha kwenda kuomba. Yohana 12:28. Twende kwenye Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 28. Anasema Yohana sura 12 na ule mstari wa naanzia 27. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Tafakari maneno. Akusema Baba ulitukuze jina langu. Baba ulitukuze jina lako. Basi kaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu akasikia. Walisema kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu, sauti hiyo haikuwa kwa ajili yangu bali kwa ajili yenu. Yaani sauti hiyo ya kwamba jina hilo nimelitukuza haikuwa kwa ajili yake Yesu kwamba anasifiwa ana jina lilotukuka, bali kwa ajili yetu sisi. Maana kile jina pia tumedhihirishwa sisi. Ndio maana kwa anasema jina ulilonipa nimewadhihirishia watu wako katika ulimwengu, walinde kwa jina lako. Kwa ile jina lilikuwa limebeba nguvu zaidi ya utambulisho. Lilikuwa limebeba nguvu zaidi ya ule utambulisho tunaoujua kwamba yule ni Kristo, tunamtofautisha na Yeremia. Hapana. Yule alikuwa ni Kristo Yesu aliyekuja na huduma yenye jina lenye nguvu lililo kubwa zaidi ya mbinguni, ambalo hilo likitajwa vitu vya mbinguni vinatetemeka, vya duniani vinatetemeka, na vilivyoko chini ya nchi vyote vinatetemeka. Hilo ni jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo ukianza kuelewa hivi, unaanza kujua sasa hili jina ni jina la namna gani. Ndio maana Bwana Yesu akaanza ile sala kuwafundisha wanafunzi wake. Wanafunzi wake wakafuata, wakamwambia Bwana, naomba tufundishe sisi kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kuomba. Kristo aliposikia wale wanafunzi wanakuja kumuomba kwamba wafundishwe kuomba, hakuwafukuza na kuambia muondokeni mkaombe mnavyotaka. Lakini Yesu alijua watu wanahitaji kufundishwa kuomba kweli. Akaambia basi mnapoomba salini hivi. Anasema Baba yetu, anzeni na hivi. Baba yetu aliye mbinguni. Baba aliye mbinguni. Hata sisi tunavyopaswa kuomba, tunapaswa tuanze na Baba. Usiende mbele za Mungu na kuomba Mungu ni sawa, ukosee. Lakini Mungu anatuona sisi ni watoto. Mahusiano yetu sisi na Mungu ni baba na mtoto, sio Mungu na viumbe vyake. Tupo katika ile eneo la kuwa viumbe vya Mungu, lakini ni zaidi ya hapo. Kuku ndo anamuona Mungu kama Mungu na Mungu anaona kuku kama kiumbe chake. Lakini Mungu sisi anatuona kama watoto, ni zaidi ya viumbe. Kwa anasema mtakaposali salini Baba yetu uliye mbinguni. Angalia kitu kinachofuata baada hapo. Jina lako litukuzwe. Jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Kwa jina ambalo linatukuzwa ni lipi? Ndio hili Yesu aliposema Baba ulitukuze jina lako, ikaja sauti imelitukuza nami nitalitukuza tena. Mungu amelitukuza kipindi yuko na Yesu, lakini pia atalitukuza likiwa kwetu sisi. Ndio maana anasema nimelitukuza sasa hivi wewe mwanangu Kristo, lakini nitalitukuza tena wakati ambapo hao watu utakaowaachia hilo jina waende nalo litakuwa limetukuka. Kwa hata mnapoomba ombeni kwamba Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Alafu ndipo mambo mengine yanafuata, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Vitu vingine vinafuata huko mbele. Lakini Mungu kalitukuza jina lake kama sehemu ya kwanza, prayer point ya kwanza. Anasema sema Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Sehemu nyingine anasema litakaswe. Kwa hata kuomba kwetu na sisi ni lazima tuombe namna hiyo kwamba jina la Mungu likatukuzwe, likatakaswe. Na jina la Mungu lisipotukuzwa, lisipotakaswa katika maisha yetu ni kwa hasara yetu sisi wenyewe. Na vitu ambavyo vinafanya jina la Mungu lisitukuzwe ni maisha tunayoishi sisi. Maisha ya uchafu. Sehemu fulani Paulo akasema Nyie mnaofanya hayo, jina la Mungu linatukana kwa sababu yenu, kwa sababu mnafanya vitu ambavyo hamviishi. Lakini jina la Mungu likitukuzwa katikati ya watu, ndivyo linavyoleta matokeo hata katika maisha yetu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa utaona hapa Kristo anafundisha umuhimu wa hili jina, kwamba hili jina ni zaidi ya kwamba mimi linanitofautisha na mtu mwingine. Hili ni jina lililorithi kwa Baba na lina pia kwenu, linatembea na nyie, ni jina la ukoo, koo za kimbinguni. Halijatoka hapa duniani. Ndio maana Gabriel akaja kumwambia utamuita jina lake Yesu. Kwa Gabriel alikuwa anajua hili jina kalipokea kwa Baba. Ufunuo wa jina ni kutoka kwa Baba. Halikuwa jina la kawaida. Hili jina huyu mwana wa Mungu atalibeba, na baada ya kulibeba atawarithisha wale wanaokuja. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na utaona sehemu yote ambapo Kristo aliwaagiza, aliwaambia nendeni kule kwa jina langu, akimaanisha jina alilopokea kwa Baba, mkatoe pepo. Hakusema kwa picha yangu, kwa stika yangu. Hakusema kwa nguo zangu, alisema kwa jina langu mkatoe pepo. Wakatoka pale wakaenda kina Petro na Andrea na mitume wote 11 na wengine wakaenda kutumia jina la Yesu, pepo zikawa zinatii. Wakatumia jina la Yesu, magonjwa yanatoka. Wanatumia jina la Yesu, watu wanafunguliwa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa kwa leo tunaenda kumuomba Mungu. Na katika kwenda kumuomba Mungu, nataka sasa hivi tumeshajua mamlaka hili jina. Tunapoenda kuomba Mungu, imani yako, kwa sababu Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Kwa ukilisikia neno la Kristo namna hii, la kujua thamani na nguvu iliyoko katika jina la Yesu, kwamba sio jina la duniani, ni jina la mbinguni. Sio jina la yule aliyezaliwa mwana wa Mungu, ni zaidi ya hapo, ni jina limetoka mbinguni. Ukiweza kulijua kwa namna hiyo, alafu tunapoenda kuomba kwa kulitaja hilo jina baada ya kujitakasa, tutaona matokeo ambayo hatujai kuyaona katika maisha yetu. Tutaona matokeo ambayo hatujai kuyaona katika maisha yetu. Shetani anachokiogopa ndani ya mtu ni ufunuo. Basi. Anachokiogopa ndani ya mtu ni ufunuo. Hicho ndio anachokiogopa. Shetani haogopi kujua kwako. Unaweza kuwa unajua Biblia yote, lakini kama unafunua kile ambacho unakisoma, hakuogopi. Hata kidogo hakuogopi. Unaweza kuwa unalitaja jina la Yesu kila siku, hata kaja hapo kumtajia jina la Yesu. Kama unafunua hilo jina, shetani haogopi, kwa sababu anajua hujui kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akijua kwamba unaelewa hilo jina ni jina la namna gani, alafu unalitumia, anaogopa. Ndio maana Kristo alipokuwa akienda, yale mapepo alikuwa yanapiga chini, anaogopa, anaambia Bwana umekuja kututesa kabla ya muhula wetu. Kwa sababu walishapata tangazo huko mbinguni kwamba kuna jina lilishatangazwa huko. Walikuwa wanalijua hilo jina pengine hata kabla ya kuasi lilikuwepo huko mbinguni, walikuwa wanalijua. Kwamba chochote kikitokea, hili jina likitajwa, hakuna chochote, kwa sababu ni Mungu mwenyewe anahusika katika hilo eneo. Na yeyote ambaye atapewa mamlaka kulitumia hilo jina, anajua kabisa akilitaja hilo jina mapepo yanatii. Ndio maana mna kitu kingine shetani anakiogopa kuliko jina la Yesu. Anakiogopa hicho kitu kuliko vitu vingine vyote, kwa sababu anajua ndio kitu kilichotukuzwa juu mbinguni, duniani na hata chini mbinguni. Na nataka nikwambie kweli, sio tu mashetani, hata malaika. Jina la Yesu linapotajwa, mbingu zinatetemeka, zinatikisika kwa mtu mwenye ufunuo, lakini sio tu kwa mtu yote. Kwamba tunataja jina la Yesu, nataka jina la Yesu, nataka jina la Yesu, sio hivyo. Kwa mtu mwenye ufunuo, mbingu ukitaja jina la Yesu, mbingu zinatikisika kule. Malaika wote wanataharuki, ni nini kinaenda kutokea? Kitu gani kinaenda kufuata baada hapa? Kwa sababu limetajwa jina la lenye mamlaka kuliko vitu vyote duniani. Ni nini wanasubiria order inayofuata baada hapo? Na duniani ni hivyo hivyo, na hata kuzimu ni hivyo hivyo. Mapepo wanajua. Ndio maana kila mahali palipotajwa jina la Yesu yalikuwa yanaanguka chini, yanasujudia jina la Yesu tu, lakini kwa watu wenye ufunuo juu ya jina hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukianza kupata ufunuo namna hii kuhusu hili jina, leo hii tunapoenda kulitumia, tutaenda kuona vitu vinatikisika, vinaanguka, falme zinaanguka kutoka katika nafasi ambazo zilikuwepo kule. Shetani hata tuonea tena. Kama ni magonjwa yamekaa kwa muda mrefu, tunaenda kulitaja kwa jina la Yesu Kristo kwa ufunuo mkamilifu. Hayo magonjwa hayawezi kukaa katika mwili. Hiyo hali ambayo unaitembelea hauwezi kutembelea nao tena. Hilo jina tukilitaja lilivyo takatifu, lilivyo tukufu. Ndio maana Biblia hapa inasema wakarithi jina lililo tukufu. Lakini tunapoenda pia kulitaja hili jina, ni lazima tulitaje kisahihi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tukijua tunamlenga Yesu yupi, kwa sababu Yesu wako wengi. Biblia inatuambia hivi. Kwenye kitabu cha Korinto wa pili, labda tusome pale sura 11 na mstari wa 4. Biblia Inatuambia kwa Makristo mayesu wengi. Wakorintho wa pili sura ya 11 na mstari wa 4. Anasema, maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msiyopokea, au injili nyingine msiyokubali, mnatenda vyema kuvumiliana naye. Kwa kuwa kuna Yesu mwingine, kuna injili nyingine. Sasa ni Yesu yupi ambaye tunaenda kumtaja? Tutakuwa tumelenga mwenye jina lile ambalo lilirithiwa kutoka juu mbinguni. Je, ni Yesu? Kuna siku napita kwenye TV nikakuta sijui ilikuwaje kwaje, likaja tangazo pale, nikaona mchezaji ana jina Jesus. Mchezaji wa mpira ni maarufu sana. Wale ambao wanajua sana mambo watakuwa wanafahamu. Anaitwa Jesus na ana mashabiki. Nilishtuka sana nikashangaa, hivi vitu kumbe vipo. Kuna watu sasa hivi wanaitwa Yesu kabisa duniani, wapo wengi tu wanaitwa Yesu. Na walikuwepo tangu hata kwenye Biblia. Ndio maana hapa anasema Yesu mwingine. Utamsoma Yesu mwingine, labda tumsome Wakolosai sura 4 mstari wa 11. Wakolosai 4:11, neno la Mungu linasema, na Yesu aitwaye Yusto. Yesu aitwaye nani? Yusto. Hao ni watu wa tohara. Tena hao peke yao ni watendakazi, watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna Yesu mwingine kwenye Biblia alikuwa anaitwa Yusto. Ndio maana hapo nimemtofautisha. Alikuwa ni mtendaji kazi, alikuwa ni Mkristo, alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo tusipojua ni Yesu yupi tunamtaja au tunamrejea, tunaweza tukakosa shabaha. Amen. Sasa ni Yesu yupi ambaye alirithi jina lipitalo majina yote? Sio mwingine zaidi ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio maana saa ingine ni muhimu sana wakati tunaomba kukamilisha anwani yote. Jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna umuhimu mkubwa sana kuliko kusema tu kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu wako wengi. Mayesu wako wengi kwenye Biblia walitajwa. Lakini Yesu ambaye tunamrejea ni yule Yesu wa Nazareth ambaye Pilato aliweka anwani pale katika kile kitabu cha Yohana 19:19. Ngoja nikusomee pale kwa haraka haraka. Yohana 19:19 mpaka mstari wa 20. Yohana 19:19 mpaka mstari wa 20. Yohana 19:19 mpaka mstari wa 20. Mstari wa 18. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Na Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti. Hakusema tu Yesu kwa sababu alikuwepo mayesu wengi. Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo walisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Umeona? Kwa Yesu ni Yesu wa Nazareth, sio wa Bethlehem, kwa sababu Kristo alizaliwa Bethlehem lakini hakuishi Bethlehem. Alikuwepo Galilaya lakini hakuishi. Wa Nazareth, mji aliyotokea. Ndio maana utaona katika kitabu kile cha Matendo, wakina Petro alipokuwa anaenda hekaluni wakamkuta mtu mmoja ni kiwete tangu kuzaliwa. Petro na Yohana alipofika pale, wale walikuwa wanataka, wanaomba fedha, wanaomba pesa kutoka kwa kina Petro na Yohana. Matendo sura 3. Wakawa wanaomba fedha, lakini Petro alipofika pale akamwangalia akasema, hatuna fedha wala dhahabu, tulichonacho ndicho hichi tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Petro pale akusema kwa jina tu la Yesu, simama uende. Ni sawa kufanya hivyo. Inaweza Mungu akalitukuza, akakitukuza hicho unachokisema, lakini ni vizuri zaidi kama Petro alivyosema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Yule mtu akamshika mkono akamnyanyua, miguu yake ikatiwa nguvu, akasimama akaenda. Yesu Kristo wa nini? Wa Nazareth. Bwana Yesu nasifiwe sana. Lakini utaona tena kipindi ambacho Paulo anaenda kuwaua wanafunzi wa Yesu katika Matendo sura 22. Alipokuwa njiani, Biblia inatuambia alikutana na Yesu, nuru ikaangaza mahali pale alipokuwa anapita, kwa sababu alikuwa na kikosi cha maskari. Wakati anaenda, ghafla nuru ikaangaza kote kote pale, mchana kweupe, lakini nuru ikatokea. Ile nuru ilimpofusha macho Paulo. Paulo akawa kipofu pale pale. Na hiyo ni matokeo kwenda kinyume na mwanga. Unajua ukiwa unatembea alafu ukawasha torch mbele, ukitembea mbele ukiwasha torch kule, ule mwanga unakusaidia wewe kuona mbele. Lakini ule mwanga ukirudishwa, ukienda kinyume na mwanga, ule mwanga unakupofusha macho. Ndio maana ukiwa kwenye mwanga alafu ukiingia ndani unaona giza.
Kwa nini? Kwa sababu uko kinyume na mwanga. Kwa Paulo alikuwa anaenda kinyume na nuru, kinyume na kweli. Akakutana na Kristo uso kwa uso, na Kristo ni nuru ya ulimwengu. Pale pale akawa kipofu. Na ndio Yesu akasema pia, nimekuja leo wengine wanaona hivi vipofu na wasioona wapate kuona. Kwa sababu wale wanaona, wanaojiona wanaona, wanaangalia mbele, wanakutana na nuru inawapofusha. Lakini wale ambao ni wanyenyekevu wanatafuta kujua, wanaenda sambamba na nuru, kwa hiyo wanaona kule wanakokwenda. Kwa Paulo alikuwa anaenda kinyume na maagizo ya Mungu, akakutana na Yesu akawa kipofu pale pale. Sasa ina ufunuo kiroho pia hivi. Kwa Paulo wakati yuko anaenda Dameski, akiwa njiani, ile nuru ikaangaza kote kote. Lakini ilimpiga kweli kweli kiasi cha kwamba kuona vyovyote. Lakini wale wengine pia na wenyewe waliona, wakasikia na sauti. Paulo akasikia sauti, kipindi hicho anaitwa Sauli. Akasikia sauti kutoka katika ile nuru baada ya kuwa kipofu. Akasikia sauti inasema, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Sauli aliposikia vile alijua ni sauti ya mtu mwenye mamlaka. Akauliza, ni nani wewe Bwana? Akasema, mimi ni Yesu wa Nazareti unayeniudhi wewe. Kristo alimaliza na kusema Yesu sio aliyoko mbinguni, sio aliyekuaga Mnazareti. Anasema Yesu wa Nazareti, kana kwamba mpaka sasa hivi bado ana identity ile ile, wa Nazareti. Watu some pale Matendo sura 22. Nataka tuweke tu msingi tena, tumalizie hapo afu tunaenda kuomba. Matendo sura 22 na ule mstari wa 6 hadi wa 8. Ikawa nilipokuwa nikisafiri, nikakaribia Dameski wakati wa dhuhuri, ghafla nuru kuu ilitokea mbinguni ikanimulika pande zote. Nikaanguka chini, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe unani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti. Yesu Mnazareti. Hata sasa hivi bado Yesu ni Mnazareti ambaye wewe unaniudhi. Na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami. Nikasema, nifanye nini Bwana? Akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye. Tuishie tu hapo. Hapa Sauli alikuja kuwa Paulo baadaye, alipoenda kuwekewa mikono na Anania, ule upofu kuondoka, akatoka magamba. Yaani ile nuru ilisababisha ikaweka lea kwenye macho. Unaona mpaka jicho linaganda kabisa. Maana kunatokea lea nyingine, kulitokea lea kabisa, tabaka iliunguza kabisa ile lens ya macho ule mwana. Kwa hiyo Paulo alikuwa kama sio kuponywa pale, ingekuwa kipofu daima, kwa sababu kulitengeza gamba nene katika ile macho. Kwa alipoenda kuwekewa mikono na Anania, yale magamba akatoka, akaweza kuona, alafu akaenda kubatizwa, akawa mtu mwingine, akatoka kwa Sauli akawa Paulo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Lakini nachotaka tuone ni jinsi Yesu alivyojitambulisha hapo. Anasema mimi ni Yesu Mnazareti. Kwa hiyo katika kutaja hili jina la Yesu ambalo tunataka kurejea ni jina lenye mamlaka gani? Sio Yesu wa Arusha, sio Yesu Marekani, sio Yesu fulani kwenye Biblia Yusto. Tunamtaja Yesu Kristo, maana Kristo ni mtia mafuta au mpako mafuta. Yesu Kristo wa Nazareth, tena Petro akaongezea aliye hai. Kwa sababu pengine pale kuna Wanazareti wako pale, lakini hawako hai, wamekufa, au wako hai wamekufa kiroho. Kwa anasema Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa hilo jina alipolitaja tu Petro, pale pale yule kiwete akanyanyuka, aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa. Ni jambo la ajabu sana. Kuna siri kubwa sana ya jina la Yesu. Siri kubwa sana ya jina la Yesu ambayo hiyo tukijua, watu wa Mungu, hatutateswa. Kwa sababu hili jina Kristo alitembea nalo, afu ameturithisha sisi. Kwa sisi na sisi tunatembea hapa duniani. Ukiwa umelibeba jina la Yesu katika ufunuo, shetani akikuangalia hivi hakuoni wewe, anamuona Yesu ndani yako. Ukipita mahali shetani hakuoni wewe, anamuona Yesu ndani yako. Ndio maana kusoma katika kitabu cha Mathayo sura 25, Biblia inatuambiaje? Anasema siku ile nalikuwa na njaa, hamkunipa chakula. Nalikuwa na kiu, kunipa maji. Nalikuwa uchi, usinivike. Nalikuwa hivi na vile. Lakini Yesu, wale watu wakasema, ni lini Bwana tulikuona una njaa tukakulisha, au tukukuvisha, au tukukulisha? Ni lini tulikuona uko uchi tukukuvika nguo? Akasema, kwa kadri msivyowatendea hao, hamkunitendea mimi. Kwa kipindi wale watu wanatembea duniani wanaonekana ni watu, lakini kwa sababu ndani yao wamebeba jina ni Yesu mwenyewe. Ndio maana anasema kwa kadri ambavyo mkuwatendea hawa hamkunitendea mimi. Maana yake wale watu walikuwa na Yesu, ni Yesu anatembea duniani. Wao walizani ni mwanadamu. Ndio maana akamuuliza ni lini ulikuja? Alafu siku ataonyeshwa kwenye screen. Siku za mwisho ndivyo itakavyokuwa hivi.
Kwa watu ambao wanalibeba jina la Yesu ndani yao, siku ya mwisho hawatasimama pale wenyewe. Wewe utamwona yule ni mhubiri, anahubiri tu habari za Yesu, unamjua jina lake ni fulani, lakini kumbe mwenzako kashabadilishwa, anaye sio yeye anaishi, ni Kristo anaishi ndani yake. Siku ile kwenye hukumu kutatokea skrini, sijui itakuwa ni skrini ya namna gani ile. Alafu utauliza, Bwana lini uje kunitembelea? Itarejeshwa ile tukio ambalo ulimuona yule mhubiri anahubiri pale, labda pengine kwenye podium au pengine mtaani, anakushuhudia habari za Yesu. Acha dhambi, tubu, geuka, mfuate Yesu, acha maisha yako. Siku ile utashangaa umuone yule mtu, unamuona ni Yesu hapo anaongea pale. Utasema kumbe, yani siku ile wakati wanahubiri, mbona kwa unajua siku ile ni fulani alikuwa anahubiri, inakuwaje sasa hivi na wewe unakuwepo pale? Atasema kwa kadri msipowasikiliza hao, hamkunisikiliza mimi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa jinsi hiyo hiyo ambayo watu watakuja kuiona siku za mwisho, ndio sasa hivi mapepo wanaona katika watu ambao wanao Yesu ndani yao. Wanabeba jina lenye nguvu kuliko majina yote. Amen. Kwa leo hii tunaenda kumuomba Mungu. Ujumbe leo sio mrefu, lakini tunaenda kumuomba Mungu. Kumuomba kwetu Mungu, tunaenda kuomba Bwana. Cha kwanza akaponye roho zetu kwa jina la Yesu. Kila ugumu ambao umekaa katika maisha yako leo hii ukaondoke. Naanza kwanza ugumu wa kiroho. Naanza kwanza ugumu wa kiroho. Ugumu wa kiroho ni pale ambapo moyo wako unakuwa ni mgumu kwa Mungu. Yaani unajaribu kuelekezwa huelezekeki. Unajaribu kumtafuta Mungu huwezi kwenda mbele. Moyo wako unakuwa ni mgumu, hauwezi kubadilishwa. Haijalishi unaweza kuwa unahubiriwa mara ngapi, lakini uko vile vile. Moyo wako ni mgumu, hauwezi hata kusema hata leo ngoja nifanye mwenyewe. Yaani lazima usukumwe, lazima ufuate. Lazima ni kupelekwe pelekwe. Hiyo sio hali ya kawaida. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa jina la Yesu lenye mamlaka leo hii tunaenda kuomba hizo nguvu za giza zikavunjike juu ya maisha yako. Tumeitwa kuwa watakatifu, hilo tusilisahau katika maisha yetu. Katika rekodi zetu zote tumeitwa kuwa watakatifu. Na utakatifu sio tu wa rohoni na wa mwilini. Na nini? Na wa mwilini. Utakatifu hatuitwa kuwa utakatifu wa rohoni na wa mwilini. Ishara ya kwamba ya kwanza tunatembea na Mungu ni sisi muonekano wetu wa nje na wa ndani. Muonekano wako usipokuwa unaakisi maandiko, unaakisi neno la Mungu, unaakisi Biblia, hata siku moja huwezi kusema unatembea na Mungu. Hakipo hicho kitu. Hilo jina litakaje ndani yako? Haliwezi kuwa na nguvu yoyote. Haliwezi kuwa na nguvu yoyote. Hajalishi wanasema uko sincere kiasi gani, lakini fahamu kwamba umepotezwa. Ni lazima urudishwe kwenye mstari, ukae kwenye mstari wa neno la Mungu. Biblia ikikwambia kuwa msafi mwilini na rohoni, imemaanisha hivyo hivyo. Wakorintho wa kwanza sura 7 mstari wa kwanza na pili. Korintho wa pili sura 7 mstari wa kwanza na pili. Imemaanisha hivyo hivyo. Hilo jina liweze kuwa na nguvu juu ya maisha yetu. Ufunuo uweze kuingia kweli kweli. Unapolitumia leo na nguvu, ni lazima uwe mtakatifu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sasa hivyo vifungo ambavyo vinazuia utakatifu tunaenda kuvikemea leo hii, lakini baada ya hapa neema ya Kristo ikatembee na wewe. Na usiwe Mkristo wa kupenda kuombeombewa kila wakati. Usiwe Mkristo wa kupenda kila siku naombewa tu. Wewe ukija ni kuombewa tu, ni kuombewa. Jana uliombewa ukafunguliwa, kesho unarudi kule kule. Jana uliombewa ukapata unafuu, kesho unarudi tena kule kule. Ni wa kuombewa, ni wa kuombewa, ni wa kuombewa, ni wa kuombewa tu. Huo ni uvivu na ulegevu kiroho. Na wote ambao ni walegevu hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Usiwe Mkristo kila siku unasukuma sukuma, unavuta vuta tu. Iko siku utaachwa. Bwana Yesu alifika kipindi alikuwa anavuta Yerusalemu, Wayahudi alikuwa anavuta, lakini ilifika kipindi akawaacha kabisa. Kasome katika kitabu cha Luka. Anasema alipofika karibu aliona mji akaulilia, akasema ni mara ngapi nimejaribu kukusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake, lakini umekataa. Tazama nyumba yako utaachwa leo ukiona. Na anasema utaniona tena hata utakaposema amebarikiwa aje kwa jina la Bwana. Kajifunze Biblia, utaona kuna watu waliachwa na Mungu. Kwa sababu gani? Kila siku wanavutwa, wanarudi, wanavutwa, wanaenda. Anasema nimejaribu kusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa namna hii, unaleta, unasogezwa, unasogezwa, unaikoa joto, joto la kimungu linashuka ndani yako, wewe unatoka unakimbia. Kristo aliwaacha. Kristo aliwaacha hiyo siku, na ilikuwa ndo kipindi anaenda kusulubiwa.
Aliposhuka juu ya mlima Zeituni akaona mji, akasema Yerusalemu, wauae manabii kwa kuwapiga kwa mawe. Ni mara ngapi nimejaribu kusanya? Anasema nyumba yako imeachiwa hali ya ukiwa. Alipoondoka pale Kristo, alipoondoka pale, wakamfuata kule hekaluni, wakamwonyesha majengo ya hekalu, akamwambia mnaona hayo yote, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo litabomoshwa. Alipotoka kule hakurudi tena kwenye ile hekalu, wala hakuendelea kuhubiri tena. Kasome Biblia. Baada hapo hakuhubiri tena Yesu. Aliposema maneno, alienda kumalizia wale wachache wachache waliokuwa pale Yerusalemu, wale walikuwa wanamalizia malizia pale. Aliwaacha moja kwa moja. Ilipopita miaka kadhaa, ilikuja jeshi la Rumi likazunguka ile miji likaangusha wote. Alikuachia jiwe wala jiwe ya jiwe lililosalia pale. Wayahudi wakafukuzwa kwenye mataifa yote. Mpaka mwaka 1948, juzi tu hapo ndio wamerudi katika taifa lao. Tengeneza picha, miaka zaidi ya 1900 watu wako kwenye taifa lao. Ndipo wakaanza kujua kwamba aliyekuwa anatushikilia tuendelee kubaki pale ilikuwa ni Mungu. Sasa hivi ndo neema kidogo inaweza kurudi, inaweza kuanza kuwavuta arudi katika taifa lao wale wa Israeli. Baada ya neema ya Kristo kuwavuta, baadaye watapata neema na yenyewe ni kwa kipindi kifupi sana. Sasa kwa neema ya Mungu inapotuvuta siku zote ni lazima tuitilie maanani, sio kuipuzia. Neema ya Mungu inapokuvuta umfuate yeye, usianze kuona kwamba hichi ni kitu ambacho ni ofa. Hawakuipata watu wa Agano la Kale, watu wa Nuhu hawakuipata kama tunayopata sasa hivi. Watu wa Sodoma na Gomora hawakupata neema ambayo tunayo sisi leo hii. Biblia inasema haya mambo yangehubiriwa Tiro na Sidoni, huyu miji mpaka leo ingekuwepo. Watu wa Sodoma na Gomora ungesikia haya, hiyo miji mpaka leo ingekuwepo. Kristo hasemi uongo. Ni kweli kabisa kwamba injili ya Sodoma na Gomora kama ingehubiriwa katika wakati wao, ile miji ingekuwepo, kwa sababu wangetubu, lakini hawakupata. Je, sisi ambao sasa hivi kila siku tunasikia injili kutoka huku unaambiwa hichi kitu, kesho unaambiwa kile kile, kesho kutwa unasikia kile kile, lakini hauna badiliko lolote katika maisha yako. Utawezaje kusimama siku ile? Utawezaje kusimama siku ile? Unapenda tu injili za kupokea, za kubarikiwa. Njoo pokea hichi, njoo pokea kile. Vitakusaidia nini? Unapata vyote alafu unapata hasara nafsi yako. Hivyo vyote vinakusaidia nini? Vyote hivyo vitakusaidia nini? Unapata hasara nafsi yako, unapata majumba yote, unapata magari yote, unapata vyeo vyote, unapata elimu yote, unajulikana ni msomi namba 1 duniani. Alafu hasara nafsi yako, nafsi yako inaenda kupotea kwa vitu ambavyo tayari ushawahi kuvisikia. Bora tungekuja kuvisikia kabisa. Lakini ushawahi kuvisikia na vinarudia kwako masikioni mara nyingi tu, mara nyingi tu. Kila siku unaambiwa acha uasherati. Kila siku unaambiwa vaa vizuri. Kila siku unaambiwa acha usengenyaji. Kila siku, yani ni story tu, unarudia, unarudia, unaambiwa, unaambiwa hivi. Fahamu ya kwamba ni kwa hasara yako binafsi. Bwana Yesu nasifiwe sana. Hiyo ni kwa hasara yako binafsi, sio kwa hasara mtu mwingine. Na katika kitabu kile cha Kutoka sura 20, Biblia inasema katika hukumu, anasema pale usiibe, usizini. Asemi msiibe wala msizini. Ni mtu mmoja mmoja. Sheria za Mungu zinakuhusu mmoja mmoja, zinanihusu mimi peke yangu, wewe peke yako. Wewe peke yako, hautakuwa na mtu mwingine. Ni wewe peke yako, ni mimi peke yangu. Siku hukumu sitakuwa na mtu yote. Hajalishi hata kama tumezaliwaga sisi ni mapacha tunafanana kiasi gani. Siku hukumu utakuwa peke yako. Hautamjua yule mtu unayempenda, yule mke wako, yule mume wako, yule mtoto ambaye unampenda, yule mama na baba. Kama ni mtoto unadeka, fahamu kwamba siku hukumu utakuwa peke yako. Kama ni mzazi unapendekeza kitoto chako, unampenda, huyu ndo mtoto wangu, ndo mrithi wangu, siku hukumu hautakuwa na wewe mtoto, hautakuwa na yeye kabisa. Kama tu siku ulipokuja duniani ukumkuta mzazi, ulikuja duniani ukumkuta mtoto wako, wala hatakuwa hujui kama atazaliwa huyo mtoto alizaliwa. Ni hivyo hivyo siku ile huko. Ni swala la kujitengeneza maisha yako binafsi. Bwana Yesu nasifiwe sana. Unapokuwa kazini, fikiria masuala ya ufalme wa mbinguni, utaenda wapi baada ya maisha haya? Unapokuwa shuleni, fikiria habari za ufalme wa mbinguni, utaenda wapi baada ya maisha haya? Unapokuwa unatembea tembea, sio kila wakati tu utachukua simu yako na kuangalia vitu gani vinavyo trend. Hebu kaa tafakari hata siku moja, nenda hata sehemu tukaa tu tulivu. Fikiria maisha yanaisha, okay. Watu wanakuja, wanazaliwa, wanakufa, tunazaliwa, tunakula. Tutakuwepo wapi baada ya maisha haya? Tutakuwepo wapi baada ya maisha haya? Mtu mmoja akasema kwamba hakuna mtu anayejua huko tunakokwenda. Lakini maisha yanatufundisha kabisa kwamba kuna maisha baada yanakuja baada hapa. Kila kitu kinatufundisha. Kwa nini? Kwa nini wakati unazaliwa nikuulize ulitoka wapi? Maana kuna mahali ulitoka kuliamriwa ukatokea kwenye dunia, si ndio? Hata kama ukumbuki, hujui kilichotokea kabla wewe kuzaliwa, lakini unajua kabisa ulikuwepo aidha kwenye mawazo ya mtu fulani.
Ambaye ni Mungu ulikuwepo, unawaziwa kwamba utatokea. Ingawa hujui aliyokuwepo huko. Na hata sasa hivi huwezi kujua anayokuja mahali hapa, lakini kama uliwaziwa kuwepo katika dunia, ukatokea kwenye dunia ukakuta mambo yote kama tunayoona hapa, kwa nini usiwepo huko katika dunia inayokuja? Maisha yanaendelea baada ya kifo. Na sio baada ya kifo, hata hapa hapa duniani Kristo akija leo hii itathibitisha kwamba maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hamna Mungu. So watu wote ambao wanasema kwamba hamna Mungu wanakiri kwa kinywa chao kwamba hakuna Mungu. Hapana. Wengine tu maisha yao yanaonyesha kwamba huyu mtu amini hata kuna Mungu. Kabisa maisha yao tu, mienendo yao inaonyesha kabisa huyu mtu amini kama kuna Mungu. Haamini. Kwa sababu haiwezekani mtu anaamini kwamba kuna kitu, kuna moto hapo nje, alafu mtu anaenda kwenye moto. Huyu mtu anaamini kweli kama kuna moto? Hawezi kuamini kama kuna moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anajua kuna moto hapo na anaamini kuna moto hawezi kusogelea ule moto. Inakuwaje sasa hivi mtu anaweza kana anasema anaamini kwamba kuna moto, jehanamu ya moto, alafu bado anaishi maisha ya kwenda jehanamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Anaishi kama Yezebel katika hii dunia. Anaishi kama Ahabu. Ni masuala ya kujitengeneza. Ni masuala ya kujitengeneza. Sio swala la kwa sababu unakuja kanisani, unakuja kutumia muda wako vibaya kanisani. Usije kanisani kupoteza muda wako, wala usije kupoteza hata sadaka yako. Kama unakuja alafu upokee kitu, unarudi vile vile. Usije. Bwana Yesu asifiwe. Bora ulale nyumbani. Kama utakusanyika kwa hasara, unakuja unarudi huko vile vile. Unakwenda unarudi huko vile vile. Usije kanisani. Kaa tu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama utakuja unasema nakuja kwa ajili ya lengo kubadilika, badilika kweli. Kubali mabadiliko katika maisha yako. Sio uko vile vile kutwa kuchwa. Yaani una miaka na miaka ubadiliki, yaani uko vile vile tu. Kubali mabadiliko. Usipoteze muda wako kabisa kwenda mahali ambapo unajua kabisa naenda kupoteza muda. Bora ulale nyumbani tu. Kama unajua naenda kupoteza muda, sibaliki chochote, niko vile vile, kuna chochote kinachonibalika, bora ubaki nyumbani au kufanya kazi zako tu, kuliko kuja kupoteza muda wako, kupoteza na sadaka yako, afanyie kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokuja unasema nakuja na sadaka yangu naenda kumtolea Mungu, fika na upate vitu vya rohoni. Fika na upate mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Ubadilike kweli kweli. Sio uko vile vile kuto, yani unabadiliki, maisha yanaenda, maisha yanarudi, maisha yanaenda, maisha yanarudi, uko pale pale kiroho. Jionee huruma. Ndio maana Kristo alipofika mahali anaanza kumlilia Bwana, anasulubiwa ameshikilia msalaba, wanaenda kumfuta na machozi, wanamlilia Bwana Yesu. Bwana Yesu akamwambia, we msinililie mimi, lilieni nyinyi na watoto wenu. Kwa sababu tunapomwona Kristo anaenda kufa pale msalabani, sio tunamhurumia Kristo. Usije kanisani na kumhurumia mchungaji au kumhurumia mtu fulani pale vile. Toka huko jihurumie mwenyewe nafsi yako na roho yako kwamba naenda pale, je, nikitoka nimebadilika vipi kiroho? Kama unavyoenda shuleni, mwanafunzi mwenye akili akienda shuleni alafu ipite asubuhi mpaka jioni amerudi, hajaingiza kitu kipya, anajihurumia, anasikitika, anaumia moyo, kwa sababu anajua nimeenda shuleni, sijaenda kupoteza muda, nataka kwenda kupata kitu. Lakini anapoenda alafu anakuja kukuta hapokei kile anachokipata, anahuzunika. Kwa mwanafunzi ambaye anajielewa, lakini achana na wale ambao wanaenda kupoteza muda shuleni. Na unapokuja kanisani alafu unatoka huko vile vile, yani unapaswa ukajihurumie. Kapige magoti pale useme kuna nini kinachoendelea pale. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu cha msingi sana. Na ukiona mahali ambapo upo, hata kama ni hapa, upate kitu ambacho kinakusaidia kiroho, katafute sehemu ambapo ukipata sehemu kusema hapa nakuwa kiroho, nenda hapo. Roho yako, angalia roho yako, jali masuala ya roho yako sana. Jali hayo kuliko kitu kingine chochote. Mwili utaisha hapo, utazika, lakini roho yako inaenda. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, inasema kwamba matendo yao yanafuatana nao. Matendo yao yanafuatana nao wanaokuwa katika Kristo. Matendo yako yanaenda na wewe. Ndio kitu tu ambacho unaama nacho huku dunia, katika dunia sasa, unaenda nacho katika ulimwengu, maisha yanayofuata. Matendo yako yanatembea na wewe. Nyama utaacha hapa, mifupa utaacha hapa, urembo utaacha hapa, taabu zako utaacha hapa, mali zako utaacha hapa, watoto wako utaacha hapa, kila kitu utaacha hapa hapa. Lakini matendo yako yanaambatana na hiyo nafsi yako, vimeshikana hivi, unaenda nayo kule vile. Utaenda kwa mgeni wa nani? Utaenda kwa mgeni wa nani?
Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo hebu jionee huruma. Fika hatua unajionea huruma, unajiangalia mwenyewe unasema hivi kweli? Kama vile unavyojiangalia sengine unajihurumia maisha yako katika mambo mengine, mjionee huruma katika maisha yako ya kiroho. Inapita miaka 2 huko vile vile tu. Ukiulizwa ni Mkristo, unasema ndio Mkristo, ni Mkristo wa Facebook, ni Mkristo wa WhatsApp. Ni Mkristo tu wa kuzunguka na Biblia na simu tu unaonyesha, mimi nimeweka profile niko na Biblia. Wengine wanaweka mpaka picha naomba. Huyo ndo Mkristo huyo. Watu wakikuangalia ni Mkristo, lakini maisha yako ya siri unajua. Unajua mwenyewe. Ukihesabu siku ulizoenda kanisani, pengine hata ukosi kanisani. Yaani mwaka mzima unaenda kanisani, mwaka mzima ukosi kanisani. Lakini hebu jiangalia hali yako ya kiroho, umepata nini? Je, una mabadiliko gani ya kimaisha? Ushafikaga hatua ukasema ngoja na mimi sasa nifikie hatua mimi kwenda sasa kuhubiria hata wengine. Ushakufikia hatua na huko kanisani mwaka mzima? Haujakufikia hiyo hatua. Unategemea vipi useme kwamba wewe jionee huruma? Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo tutaenda kumwomba Bwana Yesu siku ya leo. Alafu baada ya hapo tutaenda kumaliza na matangazo ya mwisho. Amen. Kwa hiyo ninaomba pale tulipo tusimame. Tusimame. Ninaomba pale tulipo tusimame. Alafu tutaenda kumwabudu Bwana. Baada ya kumwabudu Mungu, kila mmoja ataenda kwanza kuomba rehema na toba na msamaha. Amen. Tutaenda kuomba rehema na toba na msamaha kwa mambo yote ambayo tumeyafanya au tunatenda au tunaishi maisha, unatubia maisha. Kwa ufupi ni maisha. Utaenda kuomba rehema kwa ajili ya maisha yako wewe. Bwana anasifiwe sana. Alafu baada ya hapo sasa tunaenda kuliita jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu. Na wakati wa kuomba tutaomba katika sehemu kama mbili au tatu. Sehemu ya kwanza tutaomba hali zetu za kiroho ambayo tutakuwa ni maombi ya pamoja. Sehemu ya pili tutaomba katika hali zetu za kimaisha, tutaliita jina la Yesu. Na sehemu ya tatu tutamaliza katika eneo la magonjwa. Kwa hiyo ukiwa una shida fulani katika mwili wako, sio lazima uhitaje, tutakuja hapa mbele. Alafu tutaenda kutamka jina la Yesu kwa ufunuo tuliojifunza siku ya leo. Na nakuhakikishia leo hii ugonjwa utausikia tena katika maisha yako. Bwana ataukausha na kuondoa. Sio ugonjwa, tatizo lolote. Inawezekana unaweza ulielewe kama ili ni ugonjwa au ni shida. Singine ni madhaifu dhaifu tu ambayo uelewe. Wala usione aibu, wewe njoo tu hapa. Tunaenda kuomba kwa sababu tunahitaji wote kufunguliwa na Mungu. Amen. Basi ninaomba tukamwabudu Bwana.